Djigui Diarra, golikipa namba moja ndani ya kikosi cha Young Africans, akiwa amewasili katika ofisi za Yanga hapa Salamanda Tower, Posta jijini Dar es Salaam kwa ajili tu ya kuweza kufanya photoshopping, na tunazungumzia ni katika kuhakikisha wanafanya photo shooting, yani kupiga picha za matangazo kwa ajili ya klabu ya Young Africans. Ni timu ambayo ina of course so far so good. Ni kwa namna moja ama nyingine tunafahamu vema jinsi naam anafurahia kweli kweli juu ya jezi ambayo amevaa, na so far tunamuona jinsi ambavyo amekuwa na furaha, kiatu chake cha China anachezea mpira. It has been so fantastic, crucial and impressive one watching Djigui Diarra in a joy situation which is so fantastic. To be honest, it is so fantastic, fantastic, fantastic. Hiyo hapo hapo ambapo anachezea mpira ujue picha nyingi zinapigwa, picha nyingi zinapigwa na ni mafoto ya kutosha. Ni kitu ambacho kila mmoja anakifanya katika kuhakikisha yani katika kutengeneza mauzo ya jezi, yani zinatengenezwa picha ambazo zitapostiwa katika mitandao ili kuweza kuvutia, na at the end of the day basi zitapostiwa katika mitandao kadha wa kadha ya kijamii. Na huyu si mwingine ni Prince Mpumelelo Dube, na hizi ni CAF Champions League kits na ni jezi za CAF. Katika hali hiyo ya of course hakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Stefan Magician Aziz Ki amekwisha wasili hapo. Huyu ni Abu Twalib Msheli, goalkeeper namba 3 ndani ya kikosi cha Young Africans akiwa na Dickson Job pembeni. Hapo yupo Privadinho, lakini pia Kibwana Shomari na maafisa wengine kaza wa kaza ndani ya kikosi cha Young Africans wameingia katika digital department ya Yanga kuhakikisha wanapiga mapicha ya kutosha ili kuweza ku advertise hizi kits za CAF, kwa maana hizi jezi za CAF ambazo watakwenda kuzitumia katika msimu ujao. Maxi Nzengeli Mpia, Duke Abuya na wachezaji wengine kaza wa kaza tayari wamekwisha onekana ama wamekwisha wasili hapa. Yupo pia Prince Mpumelelo Dube na wachezaji wengine wamefika salama kabisa katika eneo hili, wametatua jezi na tayari kwa kutinga uzi huo, na hivi ndivyo ambavyo inaonekana. Abubakari Ibrahim Bacca, beki kisiki wa Young Africans, tayari na yeye pia amekwisha wasili na so far so good. Ni uzi nzuri, ni uzi ambao of course umeuzika kweli kweli. Gharama ya uzi huu ni kiasi cha shilingi 50,000 za Kitanzania. Stefan Magician Aziz Ki kama kawaida yake akishika mpira yeye anahakikisha kwanza mpira unatua kwenye header na mambo mengine ndivyo yanaendelea. Huyu si striker, huyu ni forward, kwa maana ni attacking midfield, ni kiungo mkabaji wa Young Africans ambaye amekuwa na wakati nzuri tangia amejiunga na klabu hii, ingawa this time around he a man is just passing through a very difficult situation due to a lack of goals, lack of